Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Afya, taarifa kwa umma kuhusu kufutwa kwa matokeo ya mtihani wa usajili na leseni Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania kwa watahiniwa 1330 wa stashahada. Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania chini ya Wizara ya Afya lina jukumu ya kusimamia taaluma za wauguzi na wakunga nchini kupitia Sheria ya Uuguzi na Ukunga ya mwaka 2010 pamoja na majukumu mengine ya msingi. Baraza limepewa jukumu la kusajili, kuorodhesha na kutoa leseni kwa wauguzi na wakunga wa ngazi zote na kuendesha mitihani ya usajili na leseni kwa mujibu wa kifungu cha 15A na B cha Sheria ya Uuguzi na Ukunga ya mwaka 2010. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2023, baraza liliendesha mitihani ya usajili na leseni kwa wauguzi na wakunga 1434 kwa ngazi zote. Watahiniwa wa astashahada walikuwa 44, stashahada 1330 na shahada 60. Mitihani hii ilifanyika katika vituo vitatu katika mikoa mitatu: Dar es Salaam, Mwanza pamoja na Dodoma. Wizara ya Afya ilipata taarifa za kuvuja kwa mtihani na kuchukua hatua za haraka kushirikiana na vyombo vya usalama kufanya uchunguzi, ambapo ilithibitika kuwa ni kweli mtihani ulivuja na kusambaa kwa watahiniwa wa stashahada. Mtuhumiwa aliyehusika katika kuvujisha mtihani huu tayari amebainika na kusimamishwa kazi, huku taratibu za kinidhamu na kisheria zikiendelea kutekelezwa. Wizara inaotangazia umma kuwa matokeo yote ya mtihani wa usajili na leseni wa wauguzi na wakunga kwa watahiniwa wa stashahada yamefutwa kwa mujibu wa Sheria ya Uuguzi na Ukunga ya mwaka 2010, Kanuni ya Mafunzo ya mwaka 2010, kifungu cha 22(3). Hatua hizi zimechukuliwa kwa lengo la kuhakikisha baraza linathibitisha wataalamu wenye sifa stahiki kulingana na taaluma zao, kutoa huduma bora za matibabu kwa wagonjwa pamoja na kuzingatia usalama wa mteja anayetegemea kupata huduma za uuguzi na ukunga. Hii ni kwa mujibu wa Sheria ya Uuguzi na Ukunga ya mwaka 2010 ambalo ndio jukumu kubwa la baraza. Watahiniwa watapewa nafasi ya kufanya mtihani mwingine bila malipo yoyote. Hawatahitajika kujisajili tena. Mtihani utafanyika tarehe 16 mwezi wa pili Dodoma. Taarifa zaidi kuhusu kurudia kwa mtihani huu zitatolewa na baraza. Hivyo watahiniwa wote wanatakiwa kujiandaa na mtihani huo kwa kufuata utaratibu, kanuni na sheria. Kwa upande wa watahiniwa ngazi za astashahada na shahada, matokeo yao tayari yameshatoka na watahiniwa wamepata matokeo yao. Rema Alifa, Uhondo TV.